Yes, time ya kupeana update mtu wangu. Kama huja subscribe bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, hususan masuala ya usajili ambayo yanaendelea kwa sasa, na ndio taarifa ambazo sisi tunadili nazo kwa sasa. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii inakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification na kupata taarifa zote hususan masuala ya usajili ambayo yanaendelea hivi sasa katika dirisha dogo la usajili. Simba pia nao wanaendelea kushusha vyuma baada ya Yanga kumtambulisha Mohamed Damaro na Emmanuel Manengo, hasa ni zamu ya Simba kuanza kushusha vitu. Simba wamemalizana na Singida Black Star kuhusu mshambuliaji namba 10 Idris Diomande. Yes, Idris Diomande anahitajika ndani ya klabu ya Simba na huenda dili hilo likakamilika siku za hivi karibuni, na yeye ndio anaangaliwa kama mrithi halisi ama mbadala wa Jean Charles Ahoua ambaye anatimka ndani ya klabu hiyo kuelekea kuna klabu ya Raja Casablanca ambayo inamuhitaji Idrisi Diomande, moja kati ya washambuliaji ama viungo bora kabisa ambao wapo katika klabu ya Azam FC. Kumbuka huyu Idris bana ameshawahi kupita ASEC Mimosas na kina Jean Charles Ahoua, amecheza pia na mchezaji wa Dar es Salaam Yanga African Celestine Akwa, wote hao wamecheza pamoja na Idrisi Diomande. Hivyo moja kati ya viungo namba 10 bora ambao Simba wanakwenda kuwasajili kutoka kunako klabu ya Singida Black Star, moja kati ya usajili ambao utakuja kuwanufaisha Simba siku za hivi karibuni endapo tu dili hilo litakamilika. Jean Charles Ahoua anaelekea kunako klabu ya Raja Casablanca asilimia 80 mpaka sasa kutokana na kutokuwa na mazungumzo juu ya kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Simba, na kwa sasa ni mazungumzo ya pande zote mbili yakiendelea kati ya uongozi wa Simba pamoja na Jean Charles Ahoua kutoka ili uhamisho wa Jean Charles Ahoua uweze kufanyika kuelekea kunako klabu ya Raja Casablanca, kama taarifa zinavyosema kwamba kocha Fadlu Davids ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Simba anamhitaji Jean Charles Ahoua, na ndio maana Simba wanamshusha Idrisi Diomande kutoka kunako klabu ya Singida Black Star. Huyu ni Mwivory Coast ambaye pia amepita ASEC pale na kina Celestine Akwa, wote hao pia walikuwa timu moja kule nchini Ivory Coast. Moja kati ya viungo bora kabisa ambao wanakuja kukiwasha ndani ya klabu ya Simba kwa mujibu wa taarifa jinsi zinavyosema kuelekea dirisha hili dogo la usajili ambapo Simba wanaendelea kuboresha kikosi chao baada tu ya hivi karibuni tumeshuhudia wakimtambulisha Steven Barker, kocha mpya ndani ya klabu hiyo pamoja na wasaidizi wake wawili ambao watakuja kusaidiana na Selemani Matola ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana hususan masuala ya usajili wa dirisha dogo ambalo dirisha dogo lipo wazi, limefunguliwa Disemba 15, litafungwa Januari 15, 2026. Yanga tayari wameshatambulisha wachezaji wawili, Mohamed Kamara kutoka Singida Black Star pamoja na Emmanuel Manengo ambao Wote hao wametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Bado kuna wengine pia wataendelea kutambulishwa ndani ya klabu ya Yanga ambayo nayo pia imeingia sokoni kutafuta nyota ambao watakwenda kuiongoza klabu hiyo katika michuano mbalimbali ya kimataifa katika dirisha hili dogo la usajili. Simba wao bado hawajatambulisha mchezaji wowote, baada tu wametambulisha benchi la ufundi, lakini bado hawajatambulisha mchezaji wowote, na siku za hivi karibuni wataanza nao Simba kutambulisha nyota wao wapya ambao watakwenda kuwasajili pamoja na Idris Diomande ambaye anawindwa kutoka kunako klabu ya Singida Black Star. Huyu ni Ivory Coast ambaye ana uwezo mkubwa sana dimbani, hivyo moja kati ya dhahabu ambayo Simba wanatarajia kuiokota kutoka kunako klabu ya Singida Black Star. Idris Diomande anakuja kuchukua nafasi ya Jean Charles Ahoua ndani ya klabu ya Simba, ambapo Ahoua anatimkia kunako klabu ya Raja Casablanca kwa mujibu wa taarifa zinavyosema. Na haya ni matakwa ya kocha Fadlu Davids, kocha wa Raja Casablanca ambaye pia aliwahi kuifundisha klabu ya Simba, na taarifa zinasema pia kwamba Fadlu Davids anamhitaji pia Steve Dese Mukwala, mshambuliaji wa Simba ambaye naye pia mkataba wake unakwenda ukingoni, hivyo huenda Jean Charles Ahoua pamoja na Steve Dese Mukwala wakatimkia kunako klabu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco. Hivyo Simba anahitajika mshambuliaji wa kati namba 9 pamoja na kiungo namba 10 na beki wa kati pamoja na golikipa ni miongoni mwa usajili ambao Simba wataufanya katika dirisha hili dogo la usajili. Takribani zaidi ya wachezaji wanne ambao wanahitajika ndani ya klabu ya Simba. Ni hao tu mtu wangu leo tulimleta kwenu Idrisi Diomande ambaye anahitajika ndani ya klabu ya Simba kuchukua nafasi ya Jean Charles Ahoua ambaye yeye atasepa ama atatimka katika dirisha hili dogo la usajili.